Karibuni darasani. Hii nimetumia ni Brazilian wool. Yes, nadhani watu wengi tunaufahamu ule uzi wa Brazilian, ndio ambao mimi nimeutumia hapa. Sawa? Jinsi gani nasuka, nitaenda kukata pembe tatu, yani triangle, wengine wanaita sambusa, yote ni sawa. Alafu nitakwenda kuzifumua uzi zangu. Kwa hiyo kwenye kukata uzi, angalia urefu ambao wewe unauhitaji, ndio utakata size hii ambayo wewe unahitaji. Mimi leo nilikata sio mrefu sana, sio mfupi sana. Sawa sawa. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya, nitatwist nywele yangu kama hivi, nitaigawa mara mbili, moja nitaipitisha, alafu nitakwenda kuanza kusuka hivi. Nitarudia tena. Nimeibana hapa. Nitasuka kuelekea upande huu wa kushoto hivi. Alafu kwenye kutwist sasa nitakuwa na twist kama tunavyosuka utumbo, lakini hii nitakuwa nalegeza. Nitalegeza, nitalegeza, alafu baadaye nitaivuta. Kwenye kupanga uzi unaweza ukapanga labda 5 kwa 2, yani itakuwa sawa sawa na 10 kwa 4. Au ukapanga labda 3 kwa 1 ambao sawa sawa na 6 kwa 2. Hiyo hesabu sijui tutakuwa tunaelewana, Mungu wangu. Ila I hope mtakuwa mnanielewa. Yaani unakuwa unahesabu nyuzi labda 1, 2, 3. Alafu unahesabu na nyingine 1. Unaipishanisha kati kwa kati. Kwa hiyo sasa inakuwa ni 2 kwa, yani huku zinakuwa 3 mara 2, huku 1 mara 2. Kwa hiyo inakuwa 6 kwa 2. Kwa hiyo unakuta zile za 3 ndo unakuwa unafanya ndo kubwa, alafu hiyo ambayo itakuwa ndio nyembamba ndio itakuwa inasokotea, yani inavuta. Kama hii tunayovuta ni hiyo ambayo ni nyembamba. I hope tutakuwa tumeelewana. Sawa sawa. Haya, kwa hiyo nita twist kama hivi, nitakuwa na twist na kuvuta na twist na kuvuta na kwa hiyo nitaendelea. Hakuna ugumu wowote. Sawa sawa. Ya, kwa hiyo utaivuta mpaka mwishoni. Urefu itabidi uzi uwe ni mrefu kwa sababu ukiangalia tu kwa haraka hii nywele nimeitwist lakini bado inaonekana ni ndefu. That means kwamba uzi wangu mimi nitakata uzi ambao ni mrefu. Na siku nyingine nitaletea video ambayo itakuwa ni special tu kwa ajili ya kukata uzi. Iwe ni uzi wa kawaida, iwe ni uzi wa Brazilian. Na kusuka hivi unaweza kutumia ule uzi wa kawaida ule wa kufumia au ukatumia uzi wa Brazilian. Vyote pia zinawezekana. Sawa sawa. Haya. Nitaendelea kusuka. Naomba nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye unatamani kujifunza, unatamani kuja kujiunga na mafunzo yetu, karibuni sana Chuo cha Urembo na Ususi. Chuo chetu kimesajiliwa, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, sawa sawa. Kwa hiyo karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi. Hii nywele tunaosuka wengine wanaita koboko, wengine sijui wengine mnahitaji, lakini ni nywele ambazo ni nzuri sana. Yaani ni nzuri, ni simple, hivyo usukaji wake ni mrahisi, hakuna ugumu wowote. Ni moja kati ya nywele ambayo unasuka ukiwa uko lazy. Umeona? Sawa? Yeah. Kwa nita twist, nita twist, nitavuta, nita twist, nita twist, nitavuta, nita twist, nita twist, nitavuta hivi. Umeona? Sawa? Wengine wanakuambia labda mimi nikitwist kushoto na shindwa, je, nifanyeje? Na kwenye kusuka kuna nywele nyingine ukiipeleka kulia inakaa vizuri. Kwa mfano ukiwa unasuka knotless, ukisuka kuizipeleka kwa juu nywele haina muonekano mzuri, lakini ukisuka kupeleka kwa nyuma inaonekana vizuri zaidi. Ni the same na kwenye kusuka hizi nywele za utumbo utumbo hivi. Umeelewa? Kwa baada ya kusuka kichwa kizima, nywele yangu mimi hii chini nitakuwa kama nimefunga. Umeona nilivyofunga hivi? Kwa hizi nilizofunga itabidi niende nikazikate. Sawa? Itabidi niende nikazikate hizi. Nakata zote, nikishakata zote itabidi niende nikazichome. Nikisha choma, huu ambao nitakuonyesha ni muonekano wetu wa mwisho. Karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi. Ni Farida Beauty Academy, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini.